Na mchezo kati ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sport Club, mchezo unaendelea uko live na Simba ana magoli mawili ambayo magoli hayo ameyapata katika kipindi cha kwanza tu kupitia kwa John Bocco dakika ya pili, lakini pia dakika ya 6 amepata goli jingine. Huyu ni John Raphael Bocco na Simba sasa wanaongoza na hiki ni kipindi cha pili. Mpira unaendelea na Simba anaongoza goli 2-0. Kwa hiyo maombi ya Watanzania ni kuhakikisha kwamba Simba anashinda mchezo huu ili iwe rahisi sasa siku ambapo wataenda kucheza mchezo tena wa marudiano, basi moja kwa moja aweze kuwa na unafuu au kuwa na uafadhali sasa wa kuendelea kusonga mbele, kwa sababu mechi ijayo watacheza pia tarehe 20. Cheza pia tarehe 20, itakuwa tarehe 22 ambapo Simba atacheza na Jwaneng Galaxy nyumbani. Sasa atakuwa nyumbani kwa sababu saizi yuko ugenini na ameweza kupata goli 2 kwa sasa hivi tunapozungumza, na magoli yote yakifungwa na John Raphael Bocco dakika ya pili na dakika ya 6 ya mwanzo tu wa mchezo. Kwa hiyo ni kuombea sasa Simba aweze kufanya vizuri na kuweza kuibuka mshindi kule ugenini, ambayo itakuwa ni faida kubwa sana kwake Simba na kuweza kusaidia kuweza kusonga mbele, kwa sababu kama ataweza kushinda goli nyingi zaidi ugenini, akija nyumbani manake kama atafungwa goli labda 1 2 1 itaishia, basi yeye tayari atakwenda katika hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo hiyo ni Simba Sport Club kwa mchezo huu ambao wa leo. Lakini pamoja na hayo kuna michezo mingine ambayo itaendelea baadaye. Kuna Hearts of Oak ya nchini Ghana itacheza mchezo saa 12 kamili, na pia watacheza Wydad Casablanca nchini Morocco, ndio watacheza nao hao katika muda hiyo. Lakini kuna muda pia mchezo utachezwa saa 12 kamili, itakuwa kati ya RPRC Oila ya nchini Libya pamoja na Raja Casablanca nchini Morocco, nayo mchezo utachezwa saa 12 jioni. Kwa hiyo ndio mchezo mingine ambayo itachezwa muda huo. Kwa sasa Simba yeye anaongoza bao 2-0, na anaongoza bao 2-0 na magoli yote yakifungwa na John Raphael Bocco katika kipindi cha kwanza tu ndani ya dakika 2, na baada ya goli lingine likafungwa ndani ya dakika ya 6. Naweza kurudia kukwambia kikosi kama mwanzo hukuweza kusikia vizuri katika video iliyopita, ni kwamba kikosi cha Simba kilichoanza yuko Manula, yuko Kapombe, Hussein, Henoka, Wawa, Lianga, Dilunga, Sadio, Bocco captain ambaye ndo akafunga goli 2, Bwalya pamoja na Morrison. Hao ndo wachezaji ambao wameanza katika ile first 11. Yuko Manula, Kapombe, Hussein, Henoka, Wawa, Lianga, Dilunga, Sadio, Bocco ambaye ndo captain, Bwalya na Morrison. Hao ndo walioanza katika kikosi hiki cha leo kinachomenyana na Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Na wachezaji wa akiba yuko Beno Israeli, Nyoni, Onyango, Kennedy, Kagere, Mzamiru, Duncan na Banda, Peter Banda, usajili mpya huu wa Simba. Hao ndo wako katika benchi kusubiria tu matakwa na mwamuzi mwenyewe, tuseme kwamba kumsubiria kocha sasa atamua kwamba labda mpumzishe nani, basi hao ndo watakaoanza. Kwa hiyo hicho kikosi ni kikosi cha Simba kamili ambacho kimekwenda nchini Botswana kuwakilisha nchi, na sasa wanaendelea kuwakilisha nchi hivyo hivyo wakiwa wanaongoza bao 2. Wakiwa wanaongoza bao 2. Lakini pamoja na hayo ni kwamba licha ya kupata mabao mawili, ila bado Simba haina ule ubora wake wa kumiliki mpira kama msimu miwili iliyopita. Inawezekana mwalimu kabadilisha style of playing au wachezaji wamekosa maelewano. Galaxy ni timu ya kawaida, ila bado Simba Sport ina struggle kutengeneza nafasi ya. Kwa hiyo ni hivyo kwamba Simba inatengeneza tu inajitahidi kutengeneza nafasi, kwa sababu Galaxy sio timu ambayo sema kwamba kubwa sana ushindani, kwa sababu tumeona Simba msimu uliopita imeweza kucheza na watu kama Al Hilal na Kaizer Chiefs. Tumeona kuna ushindani kidogo ulikuwa unaonekana na Simba inatengeneza nafasi nyingi tofauti na sasa. Inawezekana yakawa matokeo mazuri sababu timu iko ugenini, ila kwa wakati wa mpira wasivutiwe kwa namna timu inavyocheza. Kifupi timu imepoteza kabisa ile style ya kuprocess mpira, processive football. Hapa tunajaribu kusema tu kwamba kujaribu kukumbuka Chama, ila Simba Sport inamisi mtu sahihi. Simba Sport inamisi mtu sahihi.
kwenye zoni namba 14. Bwalya si vile ambao anafanya kama ambavyo alikuwa anafanya hapo kwa kipindi ambacho kimepita. Kwa hiyo bado Simba inaendelea kupambana na sasa inaongoza kwa bao 2-0 na mpira unaendelea. Kwa hiyo ni kusubiri Simba iweze kufanya poa ili kuhakikisha kwamba inakwenda kurudi nyumbani ikiwa na pointi 3 zote na magoli mengi zaidi ili kujihakikishia kuweza kuvuka hatua hii ambayo ni hatua ya awali kabla ya kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo kama itashinda hapa, maana yake itakwenda katika hatua ya makundi. Kwa sasa ni kusubiri tu kuona iko namna gani, lakini mpaka sasa Simba tayari ana goli 2 ambazo zimefungwa na John Raphael Bocco dakika ya 2 kuelekea 3 na dakika ya 6 ya mchezo. Jwaneng 0 Simba 2. Kwa sasa hatuna cha ziada, endelea kutizama chaneli yako ya Real Media, na pia kama unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, pia unaweza kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na sehemu zingine. Kwa sasa bye bye.